Simba Sports watakuja kujutia ni hii siku yao ya Simba Day ambayo wameiweka kucheza kabla ya Ngao ya Jamii mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini nazungumza hivyo? Unajua tarehe 10 ndio Simba Day. Tarehe 12 ni siku ya wananchi, siku ya Dar es Salaam Young Africans. Na ukiangalia kitamaduni na kikanuni ambazo zipo kwa hawa watani wa jadi, mara nyingi wanapenda sana kukabidhiwa uwanja, na ukiangalia Dar es Salaam Young Africans anakuwa ni mtu wa mwisho kukabidhiwa uwanja kabla ya mchezo wenyewe wa Ngao ya Jamii. So kwa namna moja ama nyingine, kwenye zile imani ambazo watu wengi wamekuwa wakiziamini hususan michezo ya Simba na Yanga, unaona Dar es Salaam Young Africans anakwenda kufaidika na hilo swala, kwa sababu Yanga atakuwa ni timu ya mwisho kukabidhiwa uwanja kwa maana siku yao wananchi ambayo itafanyika tarehe 12, Simba atafanya tarehe 10. Kwa hiyo unaona kwamba watu ambao wanaamini kwamba Simba na Yanga huwa zinachezwa zaidi nje ya uwanja kabla ya dakika 90, basi wanaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo itapata advantage hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio watakuwa watu wa mwisho kukabidhiwa uwanja. Kama kweli kuna vitu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja ambavyo vinasaidia Simba ama Yanga kupata matokeo, basi unaona Dar es Salaam Young Africans anakuwa na nafasi kubwa ya kufanya hivyo vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio timu ya mwisho kupata hiyo nafasi ya kukabidhiwa uwanja, si ndio? Kwa maana watacheza wao tarehe 12, Simba wao watacheza tarehe 10. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Yanga watafaidika na hiyo faida ya kuwa watakuwa na uwanja kwa mara ya mwisho kabla ya mchezo wenyewe husika. Na ikumbukwe kwamba huu ni mchezo ambao ni mchezo mkubwa sana, na imani ya Simba na Yanga ipo hapo, yani inakuwa nje kabla ya dakika 90. Dakika 90 inakuwa zina mambo yake, na dakika na nje ya uwanja kunakuwa na vitu vingine ambavyo wanaamini kwa wanavifanya na wapata ushindi. Japokuwa binafsi siamini, naamini kwamba kwenye ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa, kwenye ubora wa mbinu ambazo mwalimu ataingia nazo na siku nzuri katika mchezo, lakini huwezi kuacha kuamini hizo imani ama huwezi kuacha kuzisemea hizo imani, kwa sababu of course mpira wetu sisi wenyewe tunaujua na tunaamini kwamba Simba na Yanga zinacheza ama zinachezwa zaidi nje ya uwanja kabla ya dakika 90.